Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Niambie.
Msimu mwingine tena 2024 2025.
Ndio.
Azam FC imecheza michezo miwili tayari, imeshatoa sare michezo yote miwili. Vipi kwenu wachezaji?
Ni challenge kwa sababu tuna games nyingi zimebaki kwenye ligi na competitions pia zipo nyingi, kwa hiyo kitu kikubwa ni reaction kama team, kubaki pamoja na kubaki mentally strong kwa sababu it's just two games na mikakati ambayo tulikuwa nayo, so tuta achieve yale ma goals, zile goals ambazo tumeweka.
Mechi ya mwisho dhidi ya Pamba Jiji mmestruggle, mmepambana, lakini mwisho wa siku mkapata sare. Vipi challenge ni kwa mwalimu kuwa mgeni na timu ama
Amna, kama ulivyoona Pamba walikuja wakiwa strong, na kama nilivyosema kwamba of course kuna changes nyingi ambazo tumekuwa nazo, kubadilisha uongozi na nini, na mwalimu ni mpya anajaribu kuintroduce ile philosophy yake. Kwa hiyo Pamba wali fight, so naweza nikasema pia hongera kwao kwenye hilo. Kwetu sisi ni tough time, ni kipindi ambacho kigumu tunachokipitia, so tunafanya kazi pamoja kama team kuhakikisha kwamba kilast muda mrefu. So reaction yetu ndio muhimu, especially tuna opportunity pia na tarehe 19 tunacheza mechi na KMC kuonyesha kwamba hatupendezwi na matokeo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo the main thing ni kama nilivyosema, matokeo chanya kwenye next games. Yes.
Vipi maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wenu unaofuata? Baadaye hapo kituo kinachofuata nahisi mnakwenda kucheza na Simba Sports Club kama sikosei. Maandalizi yakoje?
No, maandalizi ni game against KMC. Yes, game against KMC ndio maandalizi ambayo tunafanya sasa hivi. Hatuwezi kujiandaa na mechi na Simba wakati mechi tuna KMC. All teams kwenye ligi ni tuna tofauti tu kutokana na structure and history, lakini all teams are tough. Tumecheza na Pamba, tumetoka bila bila nyumbani. Kwa unaweza ukaangalia challenge ambayo imekuwa kubwa kiasi gani. Kwa our next focus na concentration ipo kwenye game dhidi ya KMC, sio Simba.
Vipi Mtasingwa, tutarajie performance bora kama ya msimu uliopita ambayo ulionyesha kuwa na kiwango bora kweli kweli mpaka Azam tena wameleta ofa, wameongeza mkataba, na msimu huu vipi umejiandaa kuwa na performance bora zaidi ya msimu uliomalizika?
Naweza kusema moja ya vitu ambavyo ni vizuri katika each kazi ambayo nafanya ni nafasi ya kukua kwa muda ambao unakuwa unapata. Unapofanya maandalizi mazuri, unapokuwa upo tayari kujifunza, maana utayari pia ni kitu cha muhimu, basi ile room ya kukua inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo as a player nataka kuongeza pale ambapo nilipofanya last season, kwa sababu kukua kimpira na pia na katika nyanja zingine ni kitu cha muhimu zaidi. Kwa expectations zangu ni kubwa na demands zangu ni kubwa kwangu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo namtegemea Mungu katika hilo, naamini atafanya.
Vipi wewe kama mchezaji Azam FC ni wapi mliteleza mkaondoshwa kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Ile ni biggest competition Africa. Kuna strategy, experience pia ina matter katika hilo. Kwa hiyo tumejifunza kupitia lile, kwa sababu ukitafuta wapi umejifunza, umekosea katika kila step unaokuwa unapiga, ndo kitu cha muhimu nahisi katika ukitaka kukua kwenye jambo lolote lile. Kwa hiyo kwetu sisi tulishinda mechi nyumbani, tulikuwa na opportunity ya kushinda ushindi mkubwa ambao ungetusaidia mechi inapoenda ugenini tuweze kutupa advantage, lakini tulienda ugenini wao wakashinda. Ushindi wao ulikuwa mkubwa, lakini ulikuwa umetuzidi sisi kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatufundisha sisi approach yetu katika mashindano kama haya tunapokuwa tuna approach tena, tunakutana nayo tena. Kwa hiyo ni chance kwetu sisi kama team kujifunza jinsi gani ya ku tackle situations kama hizi. Yeah.
Turejee tena kwenye ligi kuu, mechi 2 pointi 2 no goal. Vipi kwenu wachezaji, mnapokeaje matokeo aina hii?
Ni test ya character kama team, kwa sababu mwisho wa siku tunataka 3 points na kuna muda haijalishi unazipataje zile 3 points, lakini hatujafanikiwa kupata goals katika hizi two games. Ndio kama nilivyokuambia ni challenge kwetu sisi as a team kuona wapi itabidi kufanya improvement, especially kwenye finishing, kwa sababu tunacheza vizuri as a team na walimu wanakuwa wako very supportive kwa wachezaji. Kwa ni sisi tu kuwa na end product katika ile project ambayo tunakuwa nayo ili tuweze kupata matokeo chanya.
Basi shukrani sana kaka, kila la heri.
Naam, na shida ndugu. Asante.